Usisahau kusubscribe, like na comment.
Habari zenu mabibi na mabwana. Jina langu halisi naitwa Daud Michael, wengi mnanifahamu kama Duma. Leo hii tumewaita hapa waandishi wa habari ili hizi habari ziwafikie wananchi wote. Mimi hapa singependa kuwa mwongeaji sana, ila ningependa kujitambulisha kuwa mimi ndio promotion planner wa MPTV. So ningependa nimkaribishe kaka yangu JB ambaye ni brand ambassador wa MPTV. Yeye atakuwa na mengi zaidi na ataeleza utaratibu wote. Asanteni sana.
Wangekuwa wanajiuliza nataka kuongea nini, lakini moja kati ya vitu atakavyokuwa anaongea ni kuhusu filamu yake ya Dad ambayo iko kwenye app yetu ya MPTV, na tumekuwa tukitangaza namna ambavyo unaweza kupata ile app. Tofauti ya app yetu na nyingine, hii ni app ya kimataifa ambayo iko Zambia. Yani hawa wahusika ama wamiliki wa hii app wako Zambia, na tutakuwa tunaweka movie nyingi za Kitanzania, na niko katika mazungumzo nao pia ya kuhakikisha kwamba wanafungua branch hapa ili waweze kununua movie nyingi. Unajua sasa hivi utandawazi ulivyo, hii kitu ndio kitu kikubwa zaidi. Tunashika simu sana kuliko kitu chochote. Sisi ni mashahidi. Kwa hiyo Wema ataongea, lakini mwisho tutafundishana namna ya kupakua hii app baada ya Wema kuongea. Lakini tumefurahi sana kupata hii movie kwa sababu ni moja kati ya movie kubwa na nzuri. Nakushukuru sana mwanangu kwa kukubali kutupa movie yako. Karibu sana.
Okay, in short, tunachotaka kusema ni kwamba the movie Dad imewekwa kwenye application ya MPTV, na wote tunajua kabisa kwamba mimi kama Wema Sepetu ninayo application yangu na nimekuwa nikiweka kazi zangu kwenye application yangu, lakini sio watu wengi wameweza kureach, na hichi kitu ni kwanza ndio kwanza kinaanza kwenye, yani kinaanza kwenye masikio ya watu, mambo ya application, mambo ya kupakua movie online na nini, kwa sababu wote tumeshazoea kuona VHS, tumeona DVD, sasa hivi watu wanaweka movie kwenye flash, kwenye nini, lakini right now watu wanaanza kuipata, yani they're starting to get the clear picture of what applications offer. Na hisi application yangu bado ina long way to go, kwa sababu sasa hivi bado iko kwenye Android tu, na ndio maana nilivyopata access ya kuweka kwenye application ambayo itaweza kuwa reached by Waafrika wengi all over the world and Watanzania as a whole, nikaona why not use this platform. Kwa hiyo sasa hivi tutaipata movie ya DAD kwenye application ya MPTV, and inshallah nikishamaliza nao contract yangu, basi nitaiweka pia kwenye application yangu ya Wema Sepetu. Well, the story itself, story ya movie yangu inahusu mimi nimeshoot kama mke wa Van Vicker, and story inaelezea the torment, the traumatic, he undergrew trauma after alivyotoka kwenye vita, kwa sababu alikuwa yuko kwenye civil service. Kwa hiyo alikuwa yuko kwenye vita and he was not home for about 6 years. Kwa hiyo alivyotoka kwenye war, alivyorudi amepata kama disease ambayo yeye mwenyewe haijui. Unanielewa? Kwa hiyo akawa anapata hizi incidents tofauti tofauti, and kwenye movie kwa nini tunaita Dad? Tunaita Dad kwa sababu Van Vicker alikuwa anampenda sana mtoto wake wa kike. Kwa hiyo akawa hataki mtoto wake ajue ile side yake ya yeye kuumia. Alikuwa anataka kuwa mfano mzuri kwa mtoto wake. Kwa hiyo akimuona, yani mtoto wake akimuona maybe ana undergo through pain, ana undergo through torture, alikuwa hataki airuhusu kabisa. Na nadhani kwenye moja ya scenes ambazo tuliona wakati wa birthday yangu, ilikuwa alipata mshtuko and he didn't even want me to touch him. Akaniambia take Blessing to school, kwa sababu he had that in his mind kwamba Blessing hatakiwi kumuona akiwa yuko kwenye his lowest moments. Kwa hiyo baada ya kwenda hospitali ana find out kwamba anaumwa and ana only 3 months to live, and he's only got 3 months na atakufa. So he hides it from me, anamficha pia mtoto wake, and Huko mbele sasa nitakuwa mbona kama nawaambieni sasa movie.
Yeah, alafu itakuwa sio sawa.
Naombe yes, haitakuwa tena exclusive, lakini huko mbele tutakuja kujua je kama atakufa ama atafanya nini au mke wake atajua kuhusu ugonjwa wake. Kwa kutakuwa kuna sad moments nyingi. It's a very touching story. I'm so sure people will cry kwa sababu najuaga kuwaliza watu kwenye movie zangu. So watu waiangalie kiukweli. It's a nice movie.